Bila shaka basi nashukuru kwa ajili ya sehemu hii wakati wa Vijimambo. Je, u tayari? Na kuna tabia moja ambayo ni tabia chwara zaidi, na ningependa tuangazie asubuhi ya leo. Tabia yenyewe ni hii. Ushaipata baba, mtu ana heshima zake, mama ana heshima zake, ama anti ya watoto ambaye anakaa na watoto ana heshima zake tu, lakini la kushangaza pale ni kwamba anafika mahala ambapo anaamua kudanganya, kusema uongo. Unajua maandiko yanaongea kuhusiana na wewe ni baba yako shetani ambaye ndio baba wa uongo. Kwa hivyo basi unaposema hivyo inakuwa si vizuri, wewe ni baba, mtoto wa baba yako ambaye ni shetani wa kusema uongo. Lakini si hayo tu nataka kuangazia. Kila ambacho kinanikera na kuniudhi zaidi ni wakati ambapo wewe kama mzazi, wewe kama guardian, wewe kama auntie, wewe kama ambaye una watoto wadogo, unaamua number one, unaamua kumtumia huyo mtoto kufanya uongo ama kusema uongo. Unaambia mtoto wako chukua hii simu, mwambie hivi na hivi. Unamfunza mtoto nini? Kama mzazi, kama guardian, unamfunza wakati unamwambia kwamba yeye adanganya on your behalf. What is that really? Vile vile pia unafika mahali unadanganya in presence of mtoto wako. Mtoto mdogo miaka 5, 6, anaelewa, miaka 10, anaelewa kila ambacho kinafanyika. Alafu ndio yule anadanganya tu, unasema ni saa hizi niko kwa meeting, ngoja kidogo nitakupigia. Na meeting hauko, una watch TV. Hauko, umekaa kwa nyumba. Mpaka mtoto anakuuliza baadaye, dad, mom, meeting gani huko? Kisa na maana unadanganya. You can imagine kesho mtoto anapokuwa mtu mzima, ukitaka aseme ukweli, je, atasema ukweli? Ili hali umemfunza kudanganya? Je, atasema ukweli kweli? Kwa hiyo basi ni tabia mbaya. Number one, kuwafunza watoto kusema uongo. Watakapokuwa wazima, watakapoanza kudanganya, tutawalaumu tukisema kizazi cha sasa, ili hali issue si kizazi cha sasa. Issue ni wewe na mimi ambao tunadanganya in their presence, ama tuwatumia, hata hiyo ndio mbaya zaidi, kuwatumia kudanganya, kusema uongo. Hiyo ni tabia chwara zaidi. Kama wewe ni mmoja wao ambaye basi unapenda kutumia watoto na kuwaingiza kwa tabia mbaya ya kudanganya, shame on you. Koma mara moja, hiyo ni tabia chwara zaidi. Of what lesson are you to your kids, to the small kids that are around you? Tabia mbaya. Anyway, make sure you subscribe pale Victor Mandala. Hapa chini tu ya video hii kuna neno subscribe, click neno subscribe, alafu baada ya pale click notification bell. Ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako wakati ume click subscribe, alafu click notification bell, na hapa juu kuna link, copy the link, share ujumbe huu. Vile vile pia kando yake hapa kuna thumbs up. Nipe thumbs up, nipe like zako. Chini hapa weka comment zako. Kama basi kuna mtu ambaye umeshapata na tabia kama hiyo, weka comment zako pale, nitakuwa vyema zaidi. Na makweli nirudie, hiyo ni tabia mbaya, kuwatumia watoto kusema uongo. Kama lazima useme uongo, basi kuwa tu wewe peke yako, baba yako shetani ambaye ni baba wa uongo, lakini usiingize mtoto ndani, usifunze mtoto vitendo visivyofaa. Nitakuwa vema zaidi. And let us be a good example to our kids. Ndio Vijimambo asubuhi ya leo, make sure me subscribe, click notification bell, share ujumbe huu, nipe thumbs up, that is like, copy the link, share na weka comment yako hapa chini. God bless you, nawapenda sana. Tabia chwara zaidi, au sio?